Mwisho, naomba niwaambie kitu kimoja cha mwisho sana. Niliwaambia hivi, huyu kijana Soka aliyepotezwa na Chadema, kijana Soka alikuwa na dereva wake, alimpigia simu dereva wake Mbise. Yule Mbise ni dereva boda boda wa Soka ambaye boda boda yake ilipotea muda mrefu. Kwa hiyo huyu Soka akamtafuta Mbise waende kuchukua bodaboda yao, wakatekwa bahati mbaya. Leo kuna kijana yuko kule mtandao ya Instagram anazungumza kwamba kuna watu walimpigia simu Soka, wakampigia simu Mbise. Mwendeni mumkamate polisi yule awape maelezo haya yaliyotoa wapi, kama mnavyofanya kwa Mnyika kutokana na kuachana na Kibao. Mnyika akasema amepata taarifa Kibao ametekwa, mmemkamata Mnyika atoe maelezo. Ndio mnatakiwa muwakamate hao wanaozungumza, wametoa wapi haya maelezo ya Soka, alipigiwa simu na nani? Unajua tukiendesha misingi ya kukamata watu wanaosema uongo katika taifa hili tutanyooka, lakini mkiwaacha wanaonekana ni ukweli, ni ukweli. Lakini nawaambia ni Mbise alikuwa dereva bodaboda wa Soka, wametoka wote kwenda kufuata bodaboda yao, bahati mbaya wamepotea. Kwa mbinu gani wamepotea? Aidha ni majambazi au ni yule yule aliyechukua bodaboda yao miaka miwili mmoja uliopita, hatujui. Kwa hiyo naombeni jeshi la polisi lichukue hatua kwa vijana wanaongea mambo ya uongo. Hayo mambo ya uongo ya free fulani, ukiyaona Chadema wameandika ujue huyu mtu amepotea. Asante.